Kipindi unachopitia majaribu, watu wanaweza wakainuka hata wakataka kujua unasema nini katika hilo unalolipitia. Lakini wakitaka kujua unasema nini katika hilo unalolipitia, kaa kimya. Usiwe na majibu, hata kama kuna watu wanatafuta majibu. Kwa sababu yule anayejua unachokipitia ana majibu zaidi ya majibu yako. Hata katika jamii tunazoishi, ukimwona mtu amekuja kukushambulia, iwe kwa kitu ulichofanya, iwe kwa kitu ambacho hukufanya, kaa kimya. Mithali sura ile ya 26 na mstari ule wa 4, Biblia inasema usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu, usije ukafanana naye. Kuna mtu anaweza kukusimanga kwa pito unalolipitia. Kuna mtu anaweza kukudhihaki katika pito unalolipitia. Anaweza akakwambia nilijua tu utapitia, lakini nilijua pia hautavuka. Kaa kimya, usimjibu. Kwa nini? Mithali sura 26 mstari wa 4 anasema ukimjibu na wewe utakuwa mpumbavu katika upumbavu wake.